Zifuatazo ni barua mbili ambazo zimeandikwa na M23 baada ya M23 kufanikiwa kuuchukua mji wa Bukavu, na hiki ndicho kinachoendelea sasa kufuatia machafuko nchini Kongo pamoja na movement za M23. Hebu sikiliza hapa balaa la M23. Tunaanza na barua ya kwanza. Barua ya kwanza ipo kama ifuatavyo, ama inasomeka kama ifuatavyo. Mimi nanukuu hapa. Muungano wa Mto Kongo, watu wa moja wenye heshima na mafanikio, tangazo rasmi la Februari 16 mwaka huu wa 2025. Muungano wa Mto Kongo yani AFC na M23 unawajulisha jumuiya za kimataifa na za kitaifa kwamba kutokana na machafuko, kutokuwa na usalama, mauaji ya kimbari na uporaji uliojitokeza kutokana na kushindwa kwa FARDC yani jeshi la Kongo, FNDB jeshi la Burundi, FDLR na washirika wao, imeamuliwa kusaidia wananchi wa Bukavu, mji ulioachwa na vikosi vya muungano vya Kinshasa. Yaani hapa M23 wanamaanisha majeshi ya Kongo, Burundi, FDLR na washirika wao wamekuwa wakifanya machafuko na kusababisha hali ya upungufu wa kiusalama hasa kwa raia, mauaji ya kimbari. Mambo hayo yamewafanya M23 kuingia mzigoni na kusaidia wananchi wa Bukavu. Tangu asubuhi ya Jumapili Februari 16 mwaka huu wa 2025, vikosi vya M23 vimekuwa vikifanya kazi kurejesha usalama kwa watu na mali zao, jambo ambalo limeridhisha kabisa jamii nzima. Tunasisitiza tena wito wetu wa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na ya dhati na utawala wa Kinshasa ili kushughulikia sababu za kimsingi za mgogoro na kuanzisha amani ya kudumu nchini mwetu. AFC pamoja na M23 inawaalika nguvu zote za kisiasa na kijamii zinazopinga utawala haramu wa Kinshasa kujiunga na mapambano yake ya kikatiba ili kuleta mabadiliko makubwa katika mfumo wa utawala wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Iwapo jeshi la Kongo na washirika wao wa kihalifu wataacha kampeni yao ya kijeshi isiyofanikiwa, masharti ya kusitisha mapigano yatatimizwa na kufungua njia ya amani ya kudumu, uishi kwa pamoja na utulivu nchini DRC. AFC pamoja na M23 inahifadhi haki ya kulinda na kutetea raia na maeneo yaliyokombolewa dhidi ya vitendo vyovyote vya kikatili vinavyotekelezwa na utawala wa Kinshasa na washirika wake. Hiyo ni barua ya kwanza na nimekusomea vilivyo kabisa na vizuri kabisa ili kusudi uweze kupata kuifahamu na kuielewa na kujua kile ambacho M23 wamekizungumza ndani ya barua hiyo mara baada ya kuchukua mji wa Bukavu na kumiliki sasa mji wa Bukavu na kutengeneza mazingira yao na kisha kusonga mbele. Sasa moja kwa moja tuelekee katika barua ya pili, tuende tukaangazie na kuona je, ni kipi ambacho kimeandikwa humo ndani na M23 AFC mara baada ya wao kukamata mji wa Bukavu na kusonga mbele. Twende tukaangazie barua hii ya pili. Barua hii ya pili inasomeka kama ifuatavyo, mimi nanukuu hapa. Muungano wa Mto Kongo, watu wa moja wenye heshima na mafanikio. Tangazo rasmi la Februari 17 mwaka huu wa 2025. Muungano wa Mto Kongo yani AFC na M23 unatoa wito wa kitaifa kwa nguvu zote za kisiasa na kijamii katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC zinazoshiriki malengo yake kuungana katika mapambano ya kikatiba kwa ajili ya ukombozi wa nchi. Utawala mbaya, udikteta, rushwa, ukabila, unyakuzi wa rasilimali za taifa na familia moja, uhalifu unaoendeshwa na serikali, uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na ubaguzi na kutengwa kwa jamii fulani za kitaifa ni vikwazo vikuu vya amani, utulivu, mshikamano wa kijamii na maendeleo ya kitaifa. AFC na M23 inasisitiza kuungana kwa nguvu zote za taifa katika mapambano ya kimapinduzi ili kuwakomboa watu wetu kutoka kwa ugaidi wa serikali na uhalifu wa kimataifa, kuanzisha serikali ya haki na yenye tija na kukuza urejesho wa taifa letu kwa ujumla. Vilevile viongozi wa kisiasa na kijamii, makundi yaliyo kulazimishwa kuishi uhamishoni na majukwaa ya diaspora wanahimizwa kurudi DRC na kuchangia katika juhudi hii ya pamoja ya ukombozi wa kitaifa na ujenzi wa taifa. Mustakabali wa watu wa Kongo unategemea jambo hilo. Hiyo ndiyo barua ya pili miongoni mwa hizi barua mbili ambazo zimeandikwa na M23 AFC mara baada ya wao kuchukua mji wa Bukavu, wakiwa wanaseti mipango yao kwa ajili ya kusonga mbele zaidi katika kuhakikisha kwamba wanatimiza adhima yao ya kumpindua rais wa Kongo wa sasa Felix Tshisekedi. Nimekusomea barua ya kwanza kama ambavyo umepata nafasi ya kusikia, lakini pia nimekusomea barua hii ya pili kama ambavyo nayo pia umepata nafasi ya kuisikia. Hizo ndizo barua ambazo zimeandikwa na zimeandikwa katika siku mbili tofauti. Barua ya kwanza imeandikwa tarehe 16 Februari ya mwaka huu wa 2025 na barua ya pili imeandikwa siku ya tarehe 17 ya mwezi huu Februari na mwaka huu wa 2025. Kuhusiana na barua hizo mbili, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Hebu share mtazamo wako na maoni yako tukiwa tunaendelea na habari hii. Share mtazamo wako na maoni yako kufuatia barua hizo mbili ambazo nimepata nafasi ya kukusomea hapo, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Kwa sasa M23 wanazidi kusonga mbele zaidi, na kwa sasa mbinu wanazozitumia ni mbinu za hatari sana na ni mbinu za kibabe sana, mbinu ambazo zimeweza kuwashinda wanajeshi wa Kongo na badala yake kuwakimbia wanajeshi ama wapiganaji wa M23 na kuwaachia maeneo, na ndivyo ambavyo M23 wamekuwa wakiyabeba maeneo hayo ya Kongo tena kibabe zaidi na wakisonga mbele zaidi. Wao wanasonga mbele katika kuhakikisha kwamba wanaitimiza adhima yao, na adhima yao ni kuhakikisha kwamba wanampindua rais wa Kongo Felix Tshisekedi kwa kile ambacho anadai ya kwamba serikali yake ama utawala wake sio bora na umekuwa ukifanya mambo ndivyo sivyo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo wao wanahitaji kuhakikisha kwamba taifa la Kongo wanalitengeneza na wanalirudishia heshima yake iliyokuwepo kimataifa, lakini pia wananchi wa Kongo waweze kuheshimika na waweze kuishi vizuri kwa furaha na amani ya kudumu nchini Kongo. Ndicho ambacho M23 wamekuwa wakikipigania, na sasa tunaona wanazidi kusonga mbele zaidi bila kuogopa chochote, wanazidi kupeleka mashambulizi zaidi. Je, unahisi rais wa sasa wa Kongo Felix Tshisekedi ataangukia katika mikono ya M23 kama asipojiweka sawasawa? Hilo ni swali na kuachia ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Weka majibu yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.